Hello my good people, hello everyone. Thank you so much for everybody who has subscribed to my YouTube channel. Thank you so much for the returning subscribers. Feel much welcome, guys. Okay, today na nafanyia mahali hakuna light, na hata nikiweka hii light bado iko tu the same, that why nimezima light. And so guys, I'm here to talk about this issue ya wale watu wenye wako Gulf. Hii kitu tutaishi kusema sababu most of us ama most of the ladies wako Gulf. And so there are these people, kuna wale watu wenye ambao wanakuja Gulf na sababu umesikia kuwa ati Mwarabu akikufanya kitu umshautie, Mwarabu akikufanya kitu ujifanye kichwa, Mwarabu akikufanya kitu ureact hivi na hivi. Kuna watu hawajui kutumia hizo mbinu, kuna watu hawajui ndio ifike mahali unajifanya kichwa, ndio ifike mahali unamjibu ni wapi, ama unafaa kumjibu kitu inakaa aje. Let me tell you guys, mnaona the hizi months, hizi miezi 3 ambazo zinaitangwa probation months. Hiyo sio miezi yenye unafaa kujibu Mwarabu ama kumshautia ama kumwambia kitu chochote kibaya, sababu hiyo miezi ukiwaangalia hata wao wale watu wako hapo ama amekupata, lakini that time for those 3 months, isipokuwa akuonyeshe kazi ya kwake, hawezi akakushautia, hawezi akakufanya kitu mbaya. Mnajiulizanga ni kwa nini? Ni sababu huyo mtu, kitu ya kwanza, hata leave the matter of ati hajakulipa kwa ofisi, achana na you see those things. Kitu yenye huyo mtu ina making unakuta amekunyamazia for long, anataka tu kukuonyesha uzuri wake. I think mmekuja kunotice wakati umefika pale the first month, hii miezi ya kwanza kwanza, hao watu wanakuanga wazuri sana. And so hiyo time anatakingi hiyo time hakusome vizuri, akujue we ni mtu wa aina gani, hajue weakness yako, ajue wakati umekasirika unafanyanga nini, wakati umekasirika unaongea aje. Hiyo ndio ile miezi yenye anakujanga kukusoma. Lakini kuna wengine unakuta huyo mtu amekuja Gulf, umekuja within one month umeanza kujibu Mwarabu, within one month umeanza kumuonyesha ukichwa ngumu wako, umeanza kumuonyesha the true color zako, which is very wrong. Tafadhali kuweni mna take time, acha huyo mtu akuwe confused, huyu mtu ni mtu anakaa aje. In fact, huyo mtu si mtu watu wa kuanza kujibiana na yeye. Hii gap ya from the first month to 6 months, even one year, unaweza tu jifanya mjinga, you see. Then after that, after sasa hata wewe umemsoma, umemuelewa vizuri, umejua huyu mtu anakaanga hivi, huyu mtu anatakanga hivi. By that time sasa utakuwa hata wewe uko na courage ya kumjibu. Unaweza jibu mtu kama umjui vizuri, ukute huyo mtu ni yule mtu ananga second thought, ni yule mtu atakurusha kitu ikugonge vibaya, ni yule mtu atakuua, ni yule mtu atakuwekea dawa kwa chakula, lakini ni sababu haukumsoma kwanza. Soma huyo mtu kwanza, take time yako, msome kwanza, ndio hata ukijibu yule mtu ama ukireact, utakuwa unajua huyo mtu isipokuwa tu kunirudisha kwa ofisi, isipokuwa tu kupiga kelele, hakuna kitu mbaya yenye atanifanya. Na wakati utakuwa in that in mind, sasa unaweza kuwa na courage ya hiki kitu sitafanya, nitakataa hivi, nitafanya hivi. I think you are trying to understand me. So tusikue wale watu, tusikue wajinga wakati tumefika hapo, sababu kuna zile story tunasikia. Kwanza take your time, vyenye ame take time yake akakusoma, hata wewe na take your time usome huyo mtu, ndio hata wakati unafanya kazi utakuwa unajua unafanya na mtu anakaa aje. In fact, mi naweza kuambia take time up to one year, ndio hata kama huyo mtu atakuja kukuletea shida, atakuletea na ukule mwisho mwisho. Sasa ukienda kumalizia kitu yenye hata ukirudishwa nyumbani, at least utakuwa umesave save pesa yako. So we usiende pale tu ati na ujanja wako ukaanza kumshautia. Usiende tu pale tu sababu ya ukatili wako ukaanza kumuonyesha the true colors. In fact, unafaa kuconfuse huyo mtu vyenye hata yeye atakuwa na shida, kwani nakaa na mtu aina gani?
Mbona huyu mtu afanyangi, mbona huyu mtu sionangi, mbona you see, hata yeye anafaa kukua confused, akuwe anajiuliza we ni mtu wa aina gani. Na trust me not, ukikuwa hivyo utajikuta unamaliza contract yako vizuri sana, sababu kitu ya kwanza ulishasoma, kitu ya kwanza ulishajua huyu mtu nikimfanya hivi atakuwa hivi. Kitu ingine umeshajua huyu mtu anatakanga hivi, atakangi hivi. So hizo vitu zote we mwenyewe umesoma wewe mwenyewe na umejisomea tu kuwa umenyamaza ukifanya kazi zako tu bila hata kutaka kujua nini ni ama nini. Kuna time inafikanga unakuta hadi akikushautia you calm down, hauna maneno ya kumwambia, unampea tu macho. Kama alikuwa na expect mtajibiana pale, kama alikuwa na expect mtaambiana vibaya, kama alikuwa na expect utamjibu ndiye akugonge, anakuta tu we uko silent. Kitu ingine ni kama uko na stress, hacha kutoa stress na huyo mtu, acha kutoa stress na mtoto wa Mwarabu. Mtoto wa Mwarabu ni gold kwao, haguzangwi. So wewe ukitoka Kenya na ukielele yako ukifikiria tu ukifika pale yule mtoto akikuguza na wewe unamgonga, my friend, kitakuramba. So nilisema mtoto wa Mwarabu, soma kumwangalia vibaya, soma kumwangalia vibaya na kumuignore, lakini si kumgonga. Na kama ni lazima umgonge, mi niliambia mtu deal na nywele yake, lakini si mambo na ati uko pale we unataka kuchapa huyo mtoto. Hizo ni gold. So huyo mtoto wakati umemgonga, ujue kimekuramba wewe. Kimekuramba. Kitu ingine Mwarabu hapendi kukaa akishtakiwa ubaya wa watoto wake. So kila time ukiona mtoto na kakitu una rush kwa wazazi wake, una nini, unaenda unashtaki. Hapo unaenda sasa ukileta chuki, ukileta chuki, ukileta chuki, na utajikuta wewe sasa ile ubaya ulikuwa unaona kwa watoto imekugeukia. Wewe ndiye umekuwa sasa mtu mbaya. So let us be focused na chenye tumekuja kufanya. Let us be focused na kazi yenye imetuleta Gulf, ndio mtu aweze kurudi kwao akiwa salama. So guys, we be very much careful on that side. Tukue careful sana. Soma huyo mtu kwanza, njua huyo mtu kwanza. Na sio kila kitu unajibu, sio kila kitu una shout. Kuna zingine unapeanga macho, sio kila kitu unakataa. Kuna ingine tu unasemanga acha tu atoke, nitaifanya venye nitaifanya. So we be very much careful guys, tukue careful sana, sababu watu wengi wanaumia sababu umekuja na hujui wenye wako huku wanakwambianga hawa watu ushautiwa, hawa watu hufanywa nini. Wanashautiangwa after muda upi? Wanashautiangwa after wamefanya nini? So hizo ni vitu zenye unafaa ujiulize. That why unakuta umekuja kwa nyumba ya Mwarabu siku moja, mwezi moja, mbili, umerudishwa kwa ofisi. Unajiuliza kwani utaishi kuzurura na manyumba? So kitu ya kwanza, funga mdomo wako, muachie macho na masikio, hivyo tu. Na ukifanya hivyo utajikuta umemaliza contract yako, utajikuta umerudi nyumbani ukiwa umemaliza miaka yako 2 na utakuwa mtu mwenye amefurahia. So let us be very much careful, ndio watu wengi msigongwe, msiumizwe. Yeah guys, I love you so much guys. Please subscribe to my YouTube channel. I love you so much guys. Thank you so much for the returning subscriber. Feel much welcome. For those who have not subscribed, please take a second. Thank you so much for those who are subscribing. I can see people doing it. Thank you so much. So nimesema we be very much careful on that side, ndio watu waweze at least kumaliza hizo miaka zao 2. Thank you so much guys, nawapenda sana.